Mheshimiwa Humphrey Polepole atafuatiwa na Mheshimiwa Oliver Semuguruka. Mheshimiwa Jessica Kishoa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba kuungana na wenzangu kuchangia mpango huu wa maendeleo kwa miaka 5 kwa kuanza na kuainisha kazi nzuri ambayo imefanyika katika mpango wa pili chini ya uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ningetamka mambo mawili muhimu. Kazi kubwa imefanyika katika mpango wa pili katika kuimarisha uchumi mkubwa na umadhubuti wake, macro level economic performance, ambayo ukifanya vizuri hapo inakwenda kwenye uchumi mdogo unaohusisha watu. Na kitu kimoja cha kipekee kimefanyika hapa Tanzania ni kufanya haya mambo yote kwa wakati mmoja, na nitatoa viashiria vichache kuonyesha ya kwamba uchumi mkubwa, kazi kubwa sana imefanyika katika mpango wa pili, na tuna kila sababu ya kuendeleza mafanikio hayo katika mpango wa tatu. Kwa mfano, kiashiria kimoja cha ukuaji wa uchumi na katika uchumi mkubwa na ufanisi wake ni ujenzi kama kiashiria. Tumefanya ujenzi wa bandari kubwa na ndogo, tumefanya ujenzi wa viwanja vya ndege, tumefanya ujenzi wa barabara kote nchini Tanzania, tumefanya ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa. Lakini ukiacha ujenzi, imefanyika kazi kubwa sana ya kudhibiti mfumuko wa bei kutoka 5% mpaka 3% kwa maana ya mfumuko wa bei wa jumla. Lakini kazi nyingine kubwa imefanyika katika kuimarisha uchumi mkubwa ni kuweka nafuu ya kikodi kwa watumishi katika pay as you earn kutoka 12% mpaka 9%. Lakini pia kumepunguzwa kwa kiasi kikubwa sana kwa tozo zenye kichefuchefu katika eneo la kilimo na madini, na hapa ni makumi ya tozo ambazo zimefutwa. Lakini kubwa kuliko yote ni uzalishaji wa umeme, usafirishaji na usambazaji, na hapa kazi kubwa imefanyika kufikia vijiji vyote na tumebakiza kama 2000. Lakini hoja inayojaribu kuisema hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba umeme ambao tumezalisha mpaka sasa hivi tuna ziada. Tulianza na megawati 1300 na sasa tuna 1600, na hiyo ni ziada ya matumizi ambayo tunayo. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba uchumi mkubwa unakwenda sambamba na uwekezaji na katika sekta binafsi, na hapa utagundua ya kwamba mazingira wezeshi tumeyaweka katika kodi ya makampuni, corporate tax, ambayo tumeipunguza kutoka 30% mpaka 20% kwa viwanda vinavyohusika na kutengeneza madawa. Hii itawezesha viwanda hapa Tanzania kuanza kutengeneza dawa na kupunguza changamoto ya upatikanaji wa dawa kama ambavyo imepatikana wakati mwingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima tulinde viwanda vya ndani kwa kuweka sera ambazo zitahakikisha ya kwamba bidhaa zinazoweza kuzalishwa ndani haziagizwi kutoka nje. Na hapa napenda kupongeza uamuzi wa serikali kuongeza kodi katika kuingiza sukari kutoka 25% mpaka 35% ili viwanda vya ndani viweze kuzalisha na kuuza sukari hapa nchini. Lakini katika uchumi mkubwa pia utaangalia mzunguko wa fedha. Wako watu wanapotosha wakati mwingine, lakini ukweli ni kwamba nikitoa kiashiria kimoja tu ya fedha zilizowekezwa katika mawakala wa benki kutoka mwaka 2013 mpaka mwaka 2019. Mwaka 2013 mzunguko wa fedha ambazo wameziweka mle ndani zilikuwa bilioni 28 tu, lakini mwaka 2019 zimefika trilioni 5. Hili ni ongezeko kubwa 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 kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda sasa nijielekeze katika ushauri. Rai yangu kwa serikali ni kwamba tufanye itakavyowezekana miradi ya uzalishaji wa nishati tuikamilishe kabla Magufuli hajaenda, Mheshimiwa Rais. Sasa hivi tunatengeneza Stiegler's pale bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 2115. Hiyo inakwenda tayari. Lakini kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais ameeleza miradi mingine karibia 10 ambayo itazalisha umeme na kuongeza uzalishaji wa umeme nchini kifani. Na kwa sababu tunazungumzia a competitive industrial economy, yani uchumi shindani wa viwanda, umeme ni kigezo muhimu sana cha kufanikiwa kwa viwanda nchini. Sasa nilipokuwa nikisoma mpango, nimeangalia katika ukurasa wa 129, kiashiria cha serikali hapa kinasema tunataka tuongeze umeme kutoka 1600 ya sasa mpaka 4900. Nikizitoa hapa tutabaki na 3000. Nikitoa 2100 za Stiegler's tutabaki na 1000. Jamani, Mheshimiwa Rais ameeleza hapa Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kikonge megawati 300, Mtwara gesi megawati 300, Kinyerezi 3 na 4 megawati 600 na 300 mtawalia, Somanga Fungu kwa gesi megawati 330.
Nilikuwa na shauri serikali itazame ile miradi strategic ya kuzalisha umeme katika hii ambayo Rais ameelekeza, ili tusije tukaja tukafika 2010 na 2025 tumechukua ile ambayo kwa hakika haitaweza kutuvusha kwa maana hiyo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nieleze tu katika viwanda na kilimo tujikite kwenye eneo moja kubwa, kutehamisha uunganishaji wa wakulima na masoko. Siku hizi Alibaba ni tajiri sana kwa sababu mtandaoni mtu anaweza kuuza korosho, mahindi na vitu kama hivyo. Nilikuwa na shauri siku hizi simu hizi za kupangusa smartphone kila mtu anazo, lakini pia matumizi ya USSD code. Inawezekana mkulima akawa na nyanya Ilula, asihangaike kuchukua lori zima kulipeleka Dar es Salaam, akatazama mle ndani akaona kuna soko Dodoma, Morogoro. Kwa maana hiyo nitaleta mchango wangu kwa maandishi. Ninaomba kuunga hoja Mheshimiwa Mwenyekiti, asante.